Bana, my friend. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna. Yeah. Yeah. Na hatuwezi kubali Kalonzo apotoshwe na watu ambao hawampendi. Siku gani wakapenda Kalonzo? Eh? Ukiniangalia hivi, eh? Niangalie vizuri. Mimi na ule mtu ya kisirani, na ule mtu ya ukabila, na ule mtu ya shares, na ule mtu ya mitego, kati yangu na ule mtu, nani anakaa kama rafiki ya Kalonzo? Wacha niulize tena. Wacha niulize tena. Kuna watu hawakusikia. Kuna watu hawakusikia. Nyinyi mniangalie vizuri. Ni mwana wenu? Si mimi ni mtoto wenu? Si mimi ni jirani yenu? Si mimi ni ndugu yenu? Si mimi ni kiongozi wenu? Mkiniangalia hivi vile nakaa na vile mnanionanga, na ule mtu ya mitego, ule mtu ya shares, ule mtu ya ukabila, ule mtu ya kusema Wakamba hawana kura, mimi na ule mtu ya kisirani, ni nani anakaa kama rafiki ya Kalonzo? Swali ya mwisho, swali ya mwisho. Mimi na Rais William Ruto, mimi ukiniangalia hivi, mimi ukiniangalia hivi kama jirani yenu, kama kiongozi wenu, kama mtoto wenu, mimi na ule mtu ya mitego na mambo ya shares na mambo ya ukabila, nani anakaa rafiki ya Wakamba? Ni mimi, si mimi? Ni mimi, si mimi? Wangapi wanasema sisi ndio tuna? Acha niachie hapo. Twende tu pole pole, twende tu pole pole, twende tu pole pole. Namna hii, namna hii, namna hii. Tutafika tu, hakuna shida. Kile hatutaki Kenya hii ni mambo ya ukabila. Kwa sababu Wakamba wengi hata hawaishi hapa Ukambani. Wengine wako Mombasa, wengine wako Taita Taveta, wengine wako Hola, wengine wako Garissa. Si Wakamba wako kila mahali. Sasa mkiletewa ukabila hapa, si unaona wale watu wetu ambao wanaishi mbali watapata matatizo huko, hawatakuwa na amani na majirani wao. Na mahali mtu hako hapo ndio kwao. Ule Mkamba ako Garissa, huko ndio kwao. Ule Mkamba ako Meru, huko ndio kwao. Ule Mmeru ako hapa, huko ndio kwao. Niguo kana tiguo jameni? Ama nyinyi mnataka ukabila? Mnataka ukabila? Hamtaki ukabila? So tutulize boli, watu ya kisirani, watu sijui ya nini na kiburi mingi, wanaongea kama hao ndio hii nchi ndio wameumba. Hii nchi imeumbwa na Mungu. Umeikuta na utaiacha. Kweli si kweli? Kuna hata mtu anajua mambo ya kesho? Kuna mtu anajua mambo ya kesho? Ni Mungu tu anajua. Twende tu pole pole. Kiburi ni kubwa. Mtu ako na kiburi inatoka hapa Kenya inafika South Africa. Eh? Thank you. So twende tu pole pole. Twende pole pole tutafika. Lakini mkiona my brother Kalonzo, mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Amemwambia chunge sana asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake ya matusi na ukabila na uchochezi. Kalonzo ni wakili. Yeah, ni wakili. Yeah. Na mahali amefikisha jamii na taifa letu la Kenya, asaidie vijana wengine hapa wapya pia wasongeshe, wafikishe hapo mbele. Ama namna gani? Si tunamheshimu mahali amefikisha jamii yetu ya Wakamba, Eastern na Wakenya kwa jumla, kwa sababu alikuwa vice president wa Kenya. Sasa atafute vijana wengine hapa hapa Ukambani, aanze kuwalea ili pia wasukume mahali aliwachia, watapata ile hakupata. Kweli si kweli jameni? So nimwambie hivyo, nimpigie simu nimwambie hivyo. Wacha nione wale anasema tuendelee namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hivyo nawashukuru sana. Rais amenituma na amesema salamu yake sio ya mdomo tu, iko na salamu. Na salamu. Nitangaze, nitangaze, niseme, nisiseme, Niseme nisiseme? Amesema ya kwamba anajua anawajengea barabara, anawekea stima na maji na hiyo vitu vingine na masoko na affordable housing, ajira kwa vijana. Lakini mkingojea hiyo vitu ikue tayari, iko makosa kusimama na akina mama hapa? Iko makosa kusupport biashara ndogo ndogo hapa ya akina mama? Iko problem rais akiweka mkono yake kusaidia nyinyi hapa? Aendelee asiendelee? Kwa hivyo amenituma niseme nisiseme? Kwani mnajua? Kwani 50,000 ama ni 100,000? Ni 200,000? Aongeze ifike 300, aongeze ifike 400, aongeze tena ifike 500, aongeze ifike 920,000, bado aongeze asi mpaka ifike milioni. Haitoshi bado. Hey, hey. So rais amenituma na shilingi milioni 3. Wapi salamu ya Rais William Ruto? Salamu ya William Ruto. Wapi salamu ya William Ruto jameni? Mnasema? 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 Hey. Na mimi hata mimi nichange. Ala, si mimi niko nyumbani. Hata kama niko nyumbani lazima nichange. Ala, si mimi nilikuwa nimeongea vizuri. Si mtu akiongea vizuri anasamehewa. Hata mimi nisimame na akina mama na vikundi hapa hivi ya Makueni. Kwa nini? Kwa sababu niko nyumbani. Hiyo ndio itafanya mimi nichange, kwa sababu niko. Kuna mzee anaendaga nyumbani mkono mtupu jameni. Kwa hivyo hata mimi nifanye kitu. Nifanye kitu. Siana 50,000, 200,000, 250. Unajua ile mingi ilikuwa ya rais. Mimi sio rais, mimi ni deputy. Mimi ni deputy. Mimi sio rais, ni deputy. Si 400,000 itatosha? Na nikisema 500,000 bado. Na ikifika 700, hata 800 hamtakubali? Lazima niongeze. Mbona mnanipeleka mbio hivi? Tutam. Ate nini? Ate nini? Ate nini? Ate nini? Wangapi wanasema ni tutam? Wacha nione tutam, tutam. Okay, sawa. Hata mimi nimesikia vile mmesema. Mimi sibishani na wananchi. Si mlisikia watu wengine wananiita mtu ya yesa? Si ulisikia wakisema hivyo? Hiyo ni kweli, kwa sababu kwanza mimi naheshimu rais, ndiye mkubwa wa nchi na mimi ni makamu wake. Niendelee kuheshimu rais ama nipigane na yeye? Niendelee kumsaidia kazi ya kusukuma barabara za Makueni, ya kusukuma bei ya nzoo, ya kusukuma stima? Nisaidie rais, nimsaidie. Wangapi wanasema nisaidie rais hapa? So hiyo yesa mimi nimekubali. I have no problem. Si mkubwa wa nchi ni moja. Lakini pia wale wakora walikuwa wanasema sijui ati yesa, hawajui ya kwamba mimi niko na heshima. Wacha tu na rais, hata wananchi niko na heshima nao. Hawajui hivyo. Hawa. Power. Thank you very much. Niko na heshima. Niko na heshima na wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanaajiri viongozi wote mpaka rais wa nchi.
Kweli si kweli? So mkitoa amri hata mimi nitasema yes sir. Iko makosa hapo? So nitoe 900,000. Lazima ifike milioni. Hata ipite. Ifike 1.1, 1.2. We, wacha sasa niharakishe hii maneno. Naona nitaingia kwa shida. Hata mimi nitaongeza hii vikundi na shilingi milioni 2. Wacha nione salamu, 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 salamu. Salamu, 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 salamu. Salamu, salamu, salamu. Salamu, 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 salamu. Salamu, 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 salamu. Mnasema? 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 Wacha nione wale wanasema ni two term, ni two term, ni two term. Bas, kwa hivyo ile kazi mimi nimepewa ya kusaidia rais nitaipeleka mbio. Nitaifanya kwa bidii, nitaifanya kwa heshima, nitaifanya kwa juhudi zote, nikiheshimu rais, nikiheshimu wale tunafanya kazi nao, nikiheshimu hata wananchi wa taifa letu la Kenya. Si namna hiyo jameni? Nisongeshe kazi mbele. Songeshe kazi mbele. Songeze wea mbele. Ni wea si wea. Hii kazi nitaisongesha mbele kama gari ya miraa. Ama namna gani jameni? Wacha nione salamu, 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 salamu. Salamu, salamu. Thank you very much. God bless you. Wacha sasa wale ambao ni viongozi wa hapa wachache hawajaongea, niwapatie dakika kidogo wawasalamie na pia wafanye ile kitu. Wafanye ile kitu. Wafanye ile kitu. Wacha sasa nimuite mbunge wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse. Wapi nduru ya Mwengi Mutuse? Wacha nione nduru ya Mwengi Mutuse.
Aya, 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 aya. Andu ma Makueni Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Bwana asifiwe Makueni. Andu ma Kitise mwiva, andu ma Kathonzweni mwiva, andu ma Mavindini mwiva, andu ma Wote headquarter mwiva, andu ma Nzaui na Kilili mwiva, andu ma Mbitini mwiva. Asanteni sana. Nye nitawa Mwengi wa Mutuse kwe vindani hii ni mbunge wa Kibwezi na ingi menyu ni twisene niw'o kana tiw'o? Na nina moyo mwingi kula kwi Ngai nundu wa utuwezesya kuvika vaa Wote umunthi uu, nundu tukaema utungia Ngai muvea withia twikosa nundu niwe utunengaa myanya ya kwika kilondo. Niw'o kana tiw'o? Indi undu wa keli, twina muvea munene kula kwi musumbi nundu wa program ino wendesye ya kutetheesya mwaitu na andu maitu ma muika. Niw'o kana tiw'o? Cha katatu, twina muvea kula kwi munini wa musumbi Ndakitali Profesa Kithure Kindiki ula woka vaa umunthi uu na niwakuna wia museo na niwaelesya maundu maingi. Niw'o kana tiw'o? Indi mwikwiwa ayuma mundu ndaelesya nesa. Huyu Profesa Kithure Kindiki mumemsikiza akiongea hapa, alikuwa mwalimu wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi, chuo kikuu cha Moi na vyuo vikuu nyingi katika dunia. Yeye amesomea sheria ya kimataifa. Is a professor of international law. Yaani anaelewa ile inafanyika Marekani, anaelewa ile inafanyika India, anaelewa ile inafanyika United Nations, anaelewa sheria.